Katika fainali za kuhitimisha mashindano hayo kwenye viwanja vya shule sekondari Nyankumbu Girls yaliyoanza tangu Julai 14 mwaka huu, afisa elimu sekondari wa Manispaa Geita Rashid Muhaya amesema michezo ni sehemu ya mkakati wa kupunguza utoro mashuleni na mdondoko wa wanafunzi, kwani tangu kuanza kwa juhudi kama hizi idadi ya wanafunzi wanaoacha shule imepungua.
Hasa kwa kuwarudisha wanafunzi walioacha shule waendelee na masomo. Lakini pili, kuendelea kudhibiti utoro na kuongeza mahudhurio ya wanafunzi shuleni, kuibua vipaji na kujenga udugu na mshikamano.
Kila mwanafunzi aliyejumuika hapa na mwalimu aliyefika hapa na mzazi aliyekuwa anafika kwenye haya mashindano akiondoka na ujumbe wa kumhamasisha mtoto mwenye tabia ya utoro, watarudi shuleni na sisi tutakuwa tumetokomeza kabisa tabia ya utoro mashuleni.
Kwa upande wa GGML wametumia nafasi hii kuhimiza usawa katika elimu kwa kila mtoto bila kujali hali yake ya maisha. Wamesema wataendelea kushirikiana na serikali katika kuboresha mazingira ya kujifunzia na kuendeleza vipaji kupitia michezo mashuleni kama njia mojawapo ya kujenga taifa lenye msingi imara wa elimu.
Tunapofunga ukurasa huu leo, napenda kuchukua fursa hii kuhimiza kila mmoja wetu kuendelea kueneza ujumbe huu. Tujenge shule bora zenye kuhamasisha na kuwezesha watoto wetu. Tusimwache mtoto yeyote nyuma, na tuhakikishe kila mtoto anasikia wito huu kwa sauti ya juu.
Mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba, ambaye alikuwa mgeni rasmi kwenye fainali hizo, amepongeza mashindano hayo na kuomba yawe ya kudumu kila mwaka. Amesisitiza kuwa michezo ni chombo cha kujenga nidhamu, kuibua vipaji na kuepusha vijana na vishawishi hatarishi mitaani.
Kwa kuwashukuru tena wenzetu wa mgodi kwa namna ambavyo mmeshirikiana kuendesha mashindano haya tangu siku ya mwanzo yalipoibuliwa mpaka siku ya leo tunapohitimisha, ikiwa ni sehemu ya kuwahamasisha wanafunzi wetu warejee mashuleni, watulie shuleni ili kuijenga kesho yao. Ni imani yangu ya kwamba tutaendelea kushirikiana vyema. Ni imani yangu pia idara ya elimu sekondari, walimu wetu wote kwenye shule zetu zote za sekondari za serikali pamoja na binafsi wataendelea kuvilea vipaji hivi ili mashindano yajayo yaweze kwenda mbali zaidi.
Katika fainali hizo zilizokutanisha shule 40 ikiwa 30 za serikali na 10 za binafsi, Kalangalala Sekondari imeibuka bingwa kwa wavulana kwa kuifunga Kasama bao 3-2, huku upande wa wasichana Nyankumbu Girls ikichapa Geita Girls bao 3-0, huku wachezaji waliotamba kwa kufunga mabao mawili kila mmoja kwenye fainali hiyo na kufikisha jumla mabao 7 kila mmoja kwenye mashindano yote. Wamesema ndoto zao ni kwa wachezaji wa kimataifa siku za usoni.